Moja kati ya maumbea makubwa yanayotikisa kwenye vimbweta vya wambea ni kuhusu picha ya ndugu yetu akiwa ameshika vibunda vyenye thamani ya mamilioni geto. Sio benki, geto. Na picha hiyo haijachapishwa na yeye mwenyewe, bali imechapishwa na ndugu yake wa damu. Hebu ngoja nianze naye hapa. Nikisema nimesema na sifuti. Zaid,
Ndugu yangu, niambie.
uko fresh mzee baba?
Shwari, niambie ndugu yangu.
Ndugu yako wa damu hapa SoudyBrown.
Ah, najua, niambie.
Sawa sawa Zaid. Ebane, hivi PDMC ule mtonyo kautoa wapi?
Kiukweli mimi simpati hewani hapa, inabidi tumtafute bwana. Mimi mwenyewe nimeona picha tu nikasema ndugu yangu vipi huyu?
Picha hivi ile picha ambayo ameshika miela ulimpigia akiwa maeneo gani?
Hii picha nimeipata kwenye group fulani la WhatsApp, nikasema pi, mbona anapata hela anatuficha ndugu zake wa damu bwana. Nikaichukua tu moja kwa moja nikaiweka pale.
Hilo group inaonekana kuna wakulungwa eh?
Group ni la wadau hata wapii. Kwa hiyo unakuta mdau mmoja karuka nayo tu, labda alikuwa nayo huko na nini, sijui yani. Mimi mwenyewe nimekutana nayo tu.
Du, ile miela ukipiga hesabu kama kiasi gani?
Sasa inabidi tupige hesabu wote. Mimi mwenyewe nilivyoiona nikaa surprise, sijui shilingi ngapi, lakini ni mihela mingi sana pia mpaka amenishtua. Maana tuna vingi vya kufanya hatujavifanya, alafu naona mihela kama ile nikastuka sana kwa kweli.
Vibunda.
Aya, pia tufaa tumuogope sasa.
Hivi vibunda vitakuwa vya wapi? Vya mziki au kuna mengineyo?
Yaani mimi mpaka dakika hii simpate hewani toka nimepata ile picha, nataka nimuoji pia kama unafanya vimeo vya kimya kimya ndugu zake atuambie, itakuwa atufanyia kosa sana.
Hello?
Yeah.
Ni aje P the MC?
Poa kabisa ise.
Unaongea na ndugu yako hapa SoudyBrown. Basi kuna huku kuna huku. Si nikakatiza kwenye vimbweta vya wambea.
Wapi tena?
Wambea wanasemaje ujue? Hatari.
Kwa nini? Kwa nini wanafanya hivyo?
Mzee baba, kwani unafanya shughuli gani? Ni mziki huu?
Ah, mziki tu, mziki tu, hamna kingine.
Kweli?
Eh, bwana.
Bwana, ile picha yako inayosambaa mwanao Zaidi kakuuzisha kwenye peji yake.
Eh. Na mimi sikutaka iweke, nimeshangaa kwa nini ameweka, kwa sababu nitegemea itawashtua watu na mimi huwa sipendi kuwashtua watu.
Sasa kwa mfano ile miburungutu inatoka wapi inaenda wapi?
Ah, ile ni deal tu ya kimziki ambayo kuna watu wako tayari kufanya na mimi, kwa hiyo ile wanaita kushow interest.
Matajiri wako wanatoka wapi? Nyanda za juu, kanda ya ziwa au?
Hamna, ni wa nje ya nchi.
Ndo analipaga keshi hivyo.
Japokuwa bado hawako tayari mimi niiweke wazi. Kwa hiyo ikiwa siku rasmi ya kuweka wazi basi nitaweka wazi, lakini kwa sasa hivi wamesema nisiweke wazi kwanza.
Sasa mzee baba, uone kama ni hatari sana kukaa na hela zote hizo magetoni.
Ah, ndio maana hata mimi sikutaka kushare hiyo picha zaidi ameshare kimakosa sana, wala sikumruhusu.
Bwana, hao watu ni watu gani hao wasiokulipa kwa njia ya benki?
Ah, wanalipa kwa benki, wafikiri hiyo hela ningetumia kwenye bahasha.
Kumbe wewe ukaidraw. Ehe, ukawa unaipeleka wapi?
Ndio inaenda kufanya shughuli ambazo tunatakiwa tuanze nazo sasa kwa ajili ya hizo project tulizokubaliana.
Mzee baba, basi ungewaambia wakulipe kwa dola, maana maburungutu yote hayo utashtukiwa. Maburungutu yote yale.
Ah, ndio hivyo bwana.
Ule mtonyo nimeuhesabu zipo kama bunda 10 na 20 na hivi au
Hiyo jumla ni 25 tu, wala sio hiyo ya kutishia watu.
milioni 25, sio ya kutishia watu.
Yeah. Ah. Watu wanaekaga 200, 300 na watu hata hawapigii simu hizi za kushtua.
Kwa hiyo unataka kusema zile ni vijisenti tu.
Kwa dili ambayo nimekubaliana na majamaa, ile inaweza kuwa vijisenti kweli.
Pesa ya mboga.
Ya kabisa.
Dili gani hilo? La show, album au nini?
Ni album ambayo watafanya nao na watasimamia kila kitu, japokuwa wako nje ya nchi, lakini kila kitu kitakuwa well organized. Yaani siku ikiwa rasmi tu wamesema ndo tutafanya confirmation ya vitu vyote na watu wote kuipublish hiyo habari.
Ah, P the MC unakula maisha baba.
Hamna wala Sudi.
P the MC wewe ni moja kati ya wachache wanaokula maisha.
Ah, wapi? Hamna. Tusitishie watu bwana. Simu zinaweza zikawa nyingi na message zikawa nyingi, watu wakajua vipi mcharo.
Rais wa Wambea hapa, natoa agizo upewe ulinzi mkali. Tunaenda kumwomba Kamanda Muliro akupe ulinzi mkali.
Nashukuru bwana, nashukuru.
Nikisema nimesema na sifuti.